Lazima Ruto achukue mtu kutoka mlima vice president, hata kama si Kindiki. Sasa hii story unaona kina Matiang'i na kina Uhuru, Saidi unaona Kalonzo, Saidi unaona Gachagua. Mimi nawaambia saa hii kenye mnangoja 2027, hizo kura mwenye mnangoja hata hakuna kuenda kwa koti. Hizo mtu ataachwa ikuwe hata aende kwa koti. Unauliza kwa nini? Huwezi niambie Matiang'i atasimama, Kalonzo asimame na Ruto asimame. Project, hapo ni project. Alafu kuja uniambie Ukambani kuna chama ya Sonko inatengenezwa. Na Sonko amewaambia mwenye atasimama na chama changu nitampea pesa. Sikiza, huyu ni chama amejipanga kwa hizo siasa 27. Ninyi ni project ya Ruto. Mwenye atasimama na chama changu, yani nitampea pesa zangu mimi. Hakuna pesa yake mwenyewe akampeni. Hiyo ni Sonko amesema hivi. Kwa hivyo hii ni kumaanisha Sonko tayari hiyo ni project ya Ruto Ukambani. Alafu sasa kuja kuniambia ati Kalonzo Musyoka anaweza collect kura zote za Ukambani. Wapi na wapi? Kwanza akisimama Machakos County, hizo kaunti tatu za Ukambani, Sonko lazima governor, hakuna mahali hakuna atapita asubuhi na mapema. Asimame tu moja hivi. Hakuna mwenye atamsimamisha. Hata hakuna mwenye atasimama abishana watu wataogopa. Huyu mtu la Junior mnamuonanga kila siku anapita hapa. Hakuna. Ataondoka tu. Na 2027 muone ndio ujue kama hata Ukambani umebadilika. Huyu Mutula Junior anaweza patiwa CS Dr. William Samoei Ruto. Juu Ruto alipokuwa Ukambani Makueni, Junior alimwambia Mheshimiwa Rais, fanya mambo matatu 2027 kura ni zako. Na saa hii moja inaenda kuisha. Hiyo barabara yenye lodge Makueni. Hiyo barabara inaenda kuisha. Bado mbili tu, ile Masinga Dam alafu ile nyingine. Hebu niambieni. Unakuja kuniambia Kalonzo anaweza kusanya kura zote? Ndio nakwambia mambo inabadilika bana. Saa hii Ruto akisimama kwa podium atakuja kusema nimefanya, nimefanya, nimefanya. Nimeona nimemaliza. Si hii inaendelea. Hii inakuja. Utakuja kuniambia nini? 2027 tusipige hesabu ya Kalonzo kati kuingia president. Hiyo ni ndoto. Kalonzo aingie kwa kitanda tena hot fresh. Arudi tena hot fresh. Hata kama anaweza kuja 2032 ni sawa. Lakini 2032 sioni kama anaweza pata. Juu kuna kwa hata kuna watu wengine wanakuja. Sasa mimi mheshimiwa, mimi chairman nikimalizia, mimi watu wa mlima kwa saa hii 2032 huko mjipange, mkuje na rais, mlete rais. Lakini sioni juu tunaweza pea Ruto long term. Akiendelea hivyo tunaweza mpea long term. Lakini naona katiba inaweza badilika. Chairman, katiba ikibadilika itakuwa mzuri. At least huyu jamaa apige miaka yake 60, maisha yasonge na mbele kama mambo atakuwa ni mazuri.
Acha mimi nichangie. Njoo hapa kama unataka kuchangia.
Wewe usiseme uliniimpeach wewe.
Oh, kwa sawa basi.
Sasa niambie mambo ya kuongea, niongee nini?
Mimi naitwa Jeremiah.
Tulisema jana tuheshimiane. Mwambia jana tuheshimiane.
Nazungumza mambo ya
Nimenyamaza.
tunazungumza mambo ya Kindiki, mambo ya huenda akakosa kwenda 2027 na mheshimiwa rais wetu. Kwa kusema ukweli, Kindiki kama rais atatoa Kindiki, hiyo kura ya Mlima Kenya ameikosa. Na watu wa Mlima Kenya wanasema ni vizuri sana waende na Kindiki pamoja mpaka wamalize 2027. Na Mlima Kenya hata kama ikiwa watagawanyika manake ya Kindiki, hiyo haiwezi kufua ndafu. Manake watu wa Mlima Kenya walikuwa kwanza hata wanapata hii kiti bila Wakamba, na kiti wanaongoza tu. Na Wakamba saa hii wamerudi kwa mtaro ile ya kawaida, ambapo sasa sijui itakuwa nini ama iende nini.
Na tumezungumza hata Wakamba wengine hapa kama wale wa Mariakani, Wakamba wale wa Simba hili, wale wanaongea Kikamba ingine ambayo hata ieleweki, ndio wanapinga Kalonzo Musyoka kuwa president. Lakini Kalonzo Musyoka tunaweza kumpitisha hivyo hivyo, hata Wakamba wa Mariakani wakikataa, tutamweka tu. Hata wakati walikuwa wanapigia Raila Odinga, si uongozi ulikuwa unapatikana? Kwa hivyo ile ni kitu natural. Na mimi nimesema hakuna mtu ambaye alilazimisha Mungu kumuumba kabila yake, kumuita wewe ni Mkamba, wewe ni Mungiriama, wewe ni... Kwani Mungu alikuwa mjinga? Ndio watu wawe watu wa Mlima Kenya ati ni wa kabila. Kila watu ni kabila. Nikienda Kisumu nasema naenda Kisumu kwa Wajaluo. Kwani nasema kwa nini mimi why God haku create mimi akasema wewe utakuwa Mjaluo? Nitolee kule Mlima Kenya nipelekwe kule. Kura za Kenya tunaipiga ukabila. Na sidhani kama kutakuja kugeuka. Labda mambo mengine, labda miaka ingine, century ingine ambayo itakuja. Kwa hivyo mpaka tuhesabu numbers. Numbers ndizo zenyewe zinatupeleka pale. Na ndio nasema Matiang'i na Kalonzo Musyoka, manake tumebakisha kitu kama miaka 2. Wajaribu sana hapo miaka 2 wawe wameshikana, tujue ni nani ambaye atapeperusha bendera ya nchi hii. Manake mambo imeleta shinda. Wananchi wa Kenya wanaumia, wameumizwa. Wanapigwa ngumi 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 na waoni ni nani huyu anawapiga. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi nikizungumza na nikisema, in fact, Tharaka Nithi, Wameru na Waembu, wale jamii ya Wakikuyu huwa ina maidi wale sana. Manake kama wanapata kiti pale, viti vikubwa vinaenda Meru na vinaenda Tharaka na Mbeere na Embu. Hata kuanzia 1963 akina Angaine, Jackson Angaine ndio alikuwa Minister for Land and Settlement, ndio wamegawa hii mashamba yote Kenya nzima, na ndio wamepokonya watu wengine mashamba. Wao ni Wameru, mbona hawakuwa Wakikuyu? Minister for Constitution and Home Affairs akina Kiraitu Murungi, hao ni Wakikuyu. Minister for Finance akina Mwiraria ni Wakikuyu. Permanent Secretary in the Office of the President Muthaura, hao ni Mukio, ni Wakikuyu. Akina Gitobu Imanyara, akina Karori, hao wote si wa Meru, na ndio walikuwa na viti vikubwa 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 vikubwa. Kwa hivyo watu wasikunje na majina ingine ati manake ya Kindiki ati watu wanaweza gawana. Wale watu walisikana kutoka kitambo mpaka hapa ni kama mkia na kichwa ya kondoo, hawawezi kuachana. Wale wanafikiria kuna kuachana hapo, hakuna. Kwa hivyo mimi ningesema kura ndiye numbers, na numbers saa hii imekuwa Kalonzo Musyoka wakishikana na watu wa Mlima Kenya na wasikana na Wakisii na ODM, manaka tunajua ODM haiko kwa serikali. ODM ni opposition. Raila amekaa kwa opposition miaka mingi, na hata kabla hajaenda alizungumza nini? Alisema 2027 mimi siko na serikali, bado niko kwa opposition mpaka tutatoa mtu. Alimwambia ni mtu gani ambao atatoa? Alimwambia kama ni Kalonzo Musyoka. Mnaweza kuelewa kama ni Kalonzo Musyoka ama ni nani?
Kwa hivyo opposition, ODM iko katika opposition ambaye inaweza ikapiga jeki kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amekaa miaka mingi sana akiwa anasaidia Raila Odinga. Na amepeleka ng'ombe nyingi sana 100 Kisumu. Kwani kupeleka ng'ombe 100 Kisumu, mnafikiria alikuwa anapeleka hizo ng'ombe 100 ikuliwe tu nyama? Ati apeleke Wajaluo kuleni hizi nyama. Hii ng'ombe 100 kuleni, kwani mtakuwa mmefanya vizuri namna gani? Kalonzo alipeleka ng'ombe 100 manake alikuwa anajua ODM wako nayo pamoja na anataka yule msichana sasa aoe. Ndio sababu akapeleka, na ndio hata wa kina Aida wakasema Kalonzo Musyoka tumekaa naye miaka mingi na hata hii family tuko na Kalonzo Musyoka pamoja. Kwa hivyo sasa hata mkigeuka hivi na vigeugeuka kama chameleon, kazi ya bure. Kalonzo Musyoka atakuwa president wa nchi hii. Ruto yule mtu ambaye hamjui atamjua. Manake huwezi kuokotwa hapa ati uokotwe hapa uambiwe chukua nyumba ya ghorofa ni yako. Na nani? Yaani Ruto akuokote hapa umelala hapa na katoni akupatie rumu pale. Hii nyumba hii hata kuna mtu ambaye ana mshahara wa 5,000 ataipata. Wacha nikwambie, na mimi nataka nimueleze na muandike hiyo leo. Hizi nyumba hizi zinajengwa saa hii, mtu labda yule ambaye maybe anapata over 50,000 katika payslip. Nyinyi hakuna payslip, hamuna nini, hata hospitali kwenda pale kwa saa ati huwezi kujipeleka ukajitibu ati unangojea nipewe nyumba na nani? Kalonzo Musyoka mimi namwambia ndiye atarekebisha hii mambo yote na mtakuja kuona mambo mazuri kwa Kalonzo Musyoka. Asante.
Mwazungumzia nini chama?
Mjadala tunao.
Serikali walikuwa wanapewa, lakini ni wale wanatumika, si kwamba wanapewa wasaidie familia yao ama wasaidie wananchi wao kama watu wa Meru. Wanapewa lakini wanawakontroli wakina nani? Mlima Kenya. Lakini saa hii kwa uongozi wa William Ruto wamejanjaruka, wamebadilika. Kuna mahali wameona kwamba wanatumika vibaya. Si kama mnanielewa katika pointi yangu? Eh? Mnanielewa? Tuko pamoja, si ndio? Kwamba ndio wewe unapewa post kwamba simamia hii. Kwa mfano, simamia upande wa agriculture, si ndivyo? Ama simamia upande wa barabara ama wa land. Lakini yule anayekuongoza anakutumia kama remote. Lawama unazipata wewe, lakini faida anaipata yeye. Wewe unafanya nini? Unabaki tu puppet. Kwamba wewe ile jamaa wanakupatia post lakini unakutumia. Kwani Katanangala si amekuwa ametumika miaka mingapi? Amefaidisha nini wale watu wa Ganze? Amekuwa waziri miaka mingapi? Si miaka mingi sana. Lakini katika wizara yake akisimama kama wizara, kama waziri, amesaidia nini watu wa Kilifi? Ukiangalia hakuna. So the same side tunavyoona kwamba Wakikuyu wanalalamika kwamba wale watu wamejanjaruka. Na wamejanjaruka kupitia nani? William Samoei Ruto. Wakenya sasa wamejanjaruka kupitia kwa nani? Samuel William Ruto. Ukisema kwamba William Ruto hafanyi kazi, ni wewe ambao hufanyi kazi. Sioni tofauti ya Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto uje uambie kwamba William Ruto hafanyi kazi. Kwani wewe pale mahali ulikuwa unafanya kazi umefukuzwa? Ile ambayo kila wakati ulikuwa ukirauka kwenda kutafutia watoto, Ruto amekufungia? Ukiangalia hakuna. Ni wizara gani ambayo William Ruto ameifungia? Hakuna. Ni mahali gani William Ruto amefunga mpaka leo useme kwamba William Ruto hafanyi?
Ikizidi, William Ruto ameongeza, hakupunguza. Tuchukue hii 2030. 2030 William Ruto, hii Kenya itakuwa imebadilika sana. Hii ni tu ni siku kidogo tu. Hii serikali itakuwa, hii Kenya itakuwa imebadilika sana. Wewe angalia wale ambao wajua watu ambao wanalalamika kusema ule kweli ni hawa jamaa zetu hao. Hawa marafiki zetu ambao wamewekeza katika hizi manyumba. Wanajua 2030 Wakenya wengi watakuwa wanaishi katika maisha ya afueni. Pale VOK pale kuna hizi manyumba za marafiki zetu, watalia kwa sababu watakuwa hawaona wapangaji. Wapangaji wote watakuwa wameenda wapi? Pale VOK. Na acha kuambie kusema ule ukweli, pale VOK one bedroom ni 3,500 peke yake. Uje uniambie kibarua ambaye analipa nyumba pale Mshomoroni 3,500 na sio yake, analipia mtu miaka nenda miaka rudi, analipa kwa mtu. Wewe unalipa pale na unalipa kama rent, si kwamba tunalipa kufanya nini, unalipa kama rent, na hiyo rent ndio hiyo hiyo ambayo inakufanya baada ya miaka 10 na itakuwa ni yako. Two bedroom ni 6,500. So kuna watu kidogo kidogo, waheshimiwa, tuwe na bunge moja, tuwe na bunge moja, tuwe na bunge moja, tuwe na bunge moja. Two bedroom ambao ni rumu mbili unalipa 6,500, yaani wewe yako na ya watoto wako 6,500. Pale ulikuwa ukilipa shilingi 15,000, si hapo ni afueni?
Pakubwa.
Leo tunakuja tunalia hapa. Ni Kenya mzima my friend, ni Kenya mzima. Hapa stadium zinajengwa hapa. Wale ambao wanataka kukaa Mombasa Island watakaa pale. Wale wanataka kukaa kule Mshomoroni wataenda pale VOK watakaa. Walikoni pia kuna jengwa kule pale Likoni pale. Leo uje ulie na William Ruto atengeneze. William Ruto amefanya mpaka wale watu wa Meru wamerevuka. Ndio leo unaandikiwa pale gazeti kwamba kuna talaka inaenda kufanywa pale. Na ni kweli, kwa sababu watu wa mlima wamewatumia vibaya sana wa Meru. Sai wacha Wakenya waerevuke bana. Wacha Wakenya wote waelimike, wajue kutumia rasilimali za serikali. Nikiongezea mtanisamee. William Ruto wacha tumpatie hii miaka 5 iwe 10, tumuongezee tena miaka 14.
Sasa hivyo ndio unaongea wewe, unafaa pigeni makofi huyu mheshimiwa. Sasa ndio umeanza kuongea. Hebu endelea tuongezee time. Sema nimuongezee time.
Kwa sababu kidogo, kwa sababu mimi niko na sababu.
Kwanza hivi na wengine wakiongea
Vision 2030. Vision 2030 ambao mpaka leo William Ruto bado anaiserve. Barabara ambazo zilianzishwa na Kibaki na Raila Amolo Odinga, hakuna William Ruto ambaye amesahau. Tunajua kwamba William Ruto yuko na manifesto yake, lakini katika manifesto ya William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza ilikuwa na sabotage nyingi sana, mpaka ndo mnaona William Ruto mnasema kwamba hajafanya. Sio kwamba hajafanya, hakupewa nafasi ya kufanya. William Ruto, kama ni barabara zile za Wachina, agreement yetu ya Wachina bado zinaendelea, barabara zote.
Na tukalia hapo tukasema kwamba rais wa Amerika hayuko pamoja na Ruto. Tukasema kwamba tutalia sana, sijui magonjwa gani yale chronic, hatutapata msaada. Sasa angalia, msaada imekuja mpaka tunaongezewa excess. Mpaka Trump anamwambia kwamba 2028 tutakuja tutakupatia zawadi hapa. Kuna zawadi hapa. Na kuna congratulation ambayo anaenda kuipata award ya mazingira anayekupewa pale Amerika, ya miundo msingi, miundo mbinu ya kuboresha nchi anaenda yani kuna zawadi, kuna award ambayo anaenda kupata 7 2028 pale Amerika. Na hiyo kitu ametengeneza na anaenda kutengenezewa na tayari ameshatengenezewa, kwa sababu ameonekana huyu jamaa ni tofauti na viongozi wote katika Afrika. Ni rais wa kujitolea, ni rais wa kutenda ile ambayo akipanga ifanyike inafanyika, hana ubaguzi na ni mtu wa yani William Ruto kusema ukweli hana sio mtu wa kuigwa, yani ni mtu tofauti kabisa.
Mcha Mungu.
Wacha William Ruto tumpende kama Wakenya na tumkaribishe kama rais ambaye atakuwa ni mtu wa kuunganisha Afrika. Haya, wacha nikimalizia hii ni 10 bila break, tunamuongezea 14, yani kumaanisha 7 7, tunamweka pale anachapa kazi, na ikiwezekana tutaondoa hichi kipengele cha kwamba hii miaka 10 ama miaka 7 tuondoe. Kama rais amefanya vizuri tumpatie, yani tutampigia kura tu.
Hata usipige kura, aendelee.
Asanteni sana Wakenya, tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano, tupende Kenya, tupendane, tushirikiane, tumpatie support William Ruto apige kazi, ahudumie Wakenya na tupendane sote kama Wakenya. Asanteni sana.